Mzigo unaanzia hapa, kuna watu wanagombana, vurugumai barabara, watu wache washikane mashati, yani mbilinge bilinge, ugomvi chanzo chake hakijulikana. Hapa kuna binti mmoja mjamzito anaitwa Mary, naye yupo ndani ya hizo fujo ninavyokuambia, lakini haelewi huyu binti Mary ni mjamzito na mumewe yuko hapo hapo kwenye hizo bilinge bilinge anapigana. Binti Mary kuangalia hivi, anamuona mumewe anapigwa ninavyokuambia. E bwana, binti Mary kuona mumewe anapigwa, nyonga mkali aini wake anapigwa ninavyokuambia. Binti Mary akaona hata usinitanie, akanajifikiria hapa nitamsaidiaje mume wangu. Sasa binti Mary muda huo anafikiria, lakini tumbo hilo basi tumbo linamchanganya na mumewe anazidi kumchanganya ninavyokuambia. Mary kuangalia hivi akaona gongo, akasema ngoja nikalichukua ile gongo niweze kwenda kumsaidia mume wangu ninavyokuambia. Mary akachukua lile gongo na moja kwa moja akaenda pale mpaka kwa yule mwamba ambaye alikuwa anampiga mumewe. Mary bila ajizi akamchapa yule mwamba gongo la kichwa ninavyokuambia. Oh, oh. Yule mwamba chali. Kimya kikatawala ghafla, mara sauti ikasikika. Oh gosh, ameua, ameua, binti Mary umeua. Ewana, binti Mary baada ya kusikia hivyo akapagawa kinoma noma na alichokifanya. Ameua bwana. Lakini binti Mary hakufanya makusudi, alikuwa anamtetea tu mumewe. Basi baada ya muda inaonyesha polisi wamefika, lakini cha ajabu wamemkamata mume wake binti Mary badala ya Mary, na huyu mwamba ambaye ni mumewe binti Mary anaitwa Felix. Kwa hiyo hapa mwamba amekubali kubeba kesi ya mauaji yaliyosababishwa na mkewe ninavyokuambia. Kweli mapenzi ni kidonda ninavyokuambia. Mwamba akapelekwa mpaka mahakamani, akasomewa mashtaka yake ya mauaji na jaji bila ajizi akagonga nyundo ninavyokuambia. Mwamba akafungwa kifungo cha maisha na kazi ngumu. Da! Mwamba akakubali kubeba msalaba wa mkewe bwana. Mkewe akawa analia kinoma noma mahakamani, huku akimlilia mmewe, huku akisema Felix mume wangu, nitawezaje bila wewe? Nitawezaje na hii mimba? E bwana, da! Hichi ni kisanga yani mwamba akakubali kwenda jela kwa kesi aliyofanya mkewe, ili mradi tu aonyeshe mapenzi ya dhati. Huyu mwamba kweli ni mwanaume wa shoka, huyu mwamba hana mbambamba. Basi siku zikazidi kukata, mwamba yupo jela ninavyokuambia. Lakini binti Mary alikuwa anaenda mara kwa mara kumsalimia mmewe ninavyokuambia, na akienda kule binti Mary alikuwa analia kinoma noma, huku akisema Felix, nisamee, mimi najua leo upo hapa kwa sababu yangu, mimi ndio niliyotenda, mimi ndio niliyotenda, nisamee jamani. Je, huyu mtoto tukimzaa nitamwelezaje baba yako alienda jela kwa sababu yangu? Hili ni kosa langu, hili ni kosa langu. Huyu mwamba Felix akawa anamwambia, ah, kipenzi, usilie kipenzi changu, sisi tuko pamoja. Hii yote nimefanya kuonyesha mapenzi yangu juu yako, na mwanangu akizaliwa mwambie nilienda jela kwa sababu yake, aishi maisha mazuri tu. Sikutaka mwanao akizaliwa akuone kama mhalifu, bora hiyo kesi nibebe mimi tu, mke wangu, umeelewa? Da, ikawa inauma kinoma noma. Yaani mwamba amekubali kwenda jela ili mradi tu mkewe na mwanaye waishi maisha mazuri, sio ya kusimangwa. Miaka 11 baadaye inamwonyesha binti Mary yupo kwenye jumba la kifahari na mwamba mmoja anaitwa David, huku binti Mary bado yupo pamoja na mwanaye ambaye sasa mwanaye amefikisha miaka 11, amekuwa kinoma noma na anaitwa Victoria. E bwana, binti Mary anaonekana binti mwenye furaha kinoma noma kwenye maisha yake mapya na mwamba David. Sasa siku moja wakiwa sebreni, binti Mary na mwamba David wakiwa kwenye huba zito la mahaba, huku wanaongea zao. Mara ghafla anatokea mtoto Victoria, akaanza kuita mama, mama, dadi, dadi, nachelewa shule. Huyu mwamba David akamsogelea huyu mtoto ambaye anaitwa Victoria na kumwambia, oh, binti yangu kipenzi, uniform zako zimekupendeza sana. Oh, kweli wewe ni malaika wangu. Basi mama yangu, tuondoke usije ukachelewa shule binti yangu. Yaani huyu mwamba alikuwa anajifanya yeye kama baba wa huyu mtoto, lakini huyu si baba yake mzazi. Na huyu binti anajua kama huyu mwamba David ni baba yake mzazi, ila ukweli tunaojua baba yake binti yupo jela kwa kosa la mauaji aliyelifanya mama yake ambaye ndiyo Mary. Baada ya muda kidogo, baada ya David kumpeleka binti yake Victoria shule, mara huku nyumbani anaingia mgeni ambaye ni bi mkubwa mmoja hivi, na huyu bi mkubwa ni mama yake David. Akaingia, binti Mary akamkaribisha kwa ukarimu kabisa na kumwamkia, shikamoo mama, karibu. Huyu bi mkubwa baada ya kupokea ile salamu akaanza kusema, he he, hiyo salamu yako ipe mwenyewe, umekaa humu ndani unakula tu chakula cha bure na kuangalia TV na kutumia vitu ambavyo amenunua kijana wangu eh? Yaani huyu bi mkubwa alikuwa anamchukia binti Mary kinoma noma, yani hampendi kabisa da. Yani hii inasikitisha kwa kweli. Muda mchache baadaye unamwonyesha binti Mary yupo pamoja na binti yake Victoria Wapo jikoni wanachambua matembele huku wakipiga stori za mtu na mwanaye, mtu na binti yake. Mara anatokea bi mkubwa wa David bwana. Sasa Victoria alivyomuona akamsalimia, shikamoo bibi. Huyu bi mkubwa akamwambia, sihitaji hiyo shikamoo yako, hiyo shikamoo yako unaweza kumpatia mama yako na watu wengine, mimi wala sihitaji hiyo shikamoo yako. Sasa binti Meli akamwambia huyu bi mkubwa, oh mama, huyu ni mtoto, usimfanyie hivyo. Huyu bi mkubwa akasema, mimi sihitaji kujua, nachotaka hapa wewe na huyo kifaranga wako mtoke hapo, sitaki kuwaona, niachieni jiko la mwanangu, umenielewa? Ondokeni kabisa. Da, inasikitisha kinoma noma yani. Meli kwa unyonge akaamua kumchukua binti yake Victoria na kuamua kuondoka kuepusha shari. Mida ya usiku mwamba alivyorudi kazini alikuwa yupo zake ndani na binti Meli, huku wanapiga stori zao tu. Mara Meli akamwambia huyu mwamba, David, unajua mimi sistahili kabisa kuolewa na wewe, tafuta tu msichana mwingine, lakini mimi sistahili kuwa na wewe. Huyu mwamba David akamwambia, usijali Meli, mimi nakuhitaji, nitakuwa na wewe siku zote daima, haijalishi kuna changamoto gani. E bwana eh. Sasa wakiwa wanaendelea kuzungumza, mara ghafla atokea bi mkubwa huyu mwamba David na kuanza kuwaka kinoma noma na kuambia, mwanangu, huyo binti kashasema hastahili kuwa na wewe. Sasa wewe unalazimisha kitu gani jamani eh? Au kakuroga au kakupiga juju? E bwana eh. Yaani bi mkubwa akaanza kuwaka kinoma noma. Huyu mwamba akamwambia mama yake, mama, naomba utoke nje, halafu sipendi uje chumbani kwangu bila hodi eh? Huyu bi mkubwa baada ya kuambiwa vile akasema, eti hodi? Mimi ni mama yako, siwezi gonga hodi kwenye nyumba ya mwanangu, naingia chumba chochote ninachohitaji. Na wewe binti mpumbavu, sitaki kabisa mambo ya kijingajinga, naomba uondoke humu ndani na uniachie mwanangu. Haiwezekani mwanangu akawa zozwa namna hii, zamani hakuwa hivi kabla hajakutana na wewe. Da, huyu bi mkubwa alikuwa anawaka kinoma noma, anamwashia moto binti Meli kinoma noma, yani chuki ya chuki na chanzo cha chuki haifahamiki bwana. Asubuhi yake sasa mwamba David akawa anamsaidia binti yake Victoria homework bwana. Mara ghafla anatokea ubi mkubwa. Alivyotokea akamwambia David, David, nakuhitaji chumbani kwangu, kuna jambo nahitaji unisaidie. Mwamba David akajibu, mama, nakuja, namalizia hapa kumsaidia binti yangu homework, kisha nitakuja kukusaidia. Bi mkubwa akasema, hapana, kwa sauti ya juu, nakuhitaji sasa hivi, sio mpaka umalize eh? Unielewe kitu gani eh? Naomba hapa uinuke na ukuje hapa unifate, umenielewa? Mwamba akamwambia huyu bi mkubwa, mama, mbona unifokea kama mtoto eh? Huyu bi mkubwa akawa anasema, mimi sijali, naomba uje mara moja, sitaki kusikia. Wewe ni mwanangu na mimi ni mama yako, ninapokuita inabidi uitikie wito. Asa bi mkubwa alivyokuwa anaendelea kumfokea mwamba, mara huyu mtoto Victoria akaanza kusema, bibi, baba anakuja, akimaliza tu hapa kunisaidia homework. Bwana, baada ya mtoto Victoria kusema vile, bibi mkubwa akawaka kinoma noma, ikawa kosa la jinai. Akaanza kumwambia, naomba ukome, ukome, ukome kuniita bibi. Mimi sio bibi yako, na wala huyu uliokaa naye hapo sio baba yako. Nenda kamuulize mama yako baba yako ni yupi. Sio kazi kuniitaita tu bibi bibi na kumuita mwanangu baba baba. Mimi sio bibi yako, umeelewa wewe? Baada ya mama yake David kuongea maneno kama yale kwa mtoto, mwamba David akawaka kinoma noma na kwenye juu na kumwambia mama yake, mama, maneno gani haya ya kumwambia mtoto eh? Unadhani mtoto atajisikiaje eh? Huyu bibi mkubwa akasema, mimi sijali, naomba unifate. Da, basi Victoria baada ya kuambiwa maneno kama yale akaamua kuinuka na kwenda moja kwa moja chumbani kwake na kuanza kulia. Kipindi analia, mara akaja mama yake akamkuta analia ninavyokuambia, akamuuliza, binti yangu, mbona unalia? Victoria akaanza kusema, mama, bibi kanambia eti baba sio baba yangu, nije kwako nikuulize baba yangu ni yupi. Da, Meli akaona hii sasa ishakuwa noma, akakosa hata la kusema, yani akaamua kunyamaza tu, maana hajui cha kufanya. Akamwambia, binti yangu, bibi yako ndivyo alivyo bwana, ni mkorofi mkorofi, usitilie manani maneno aliyokuambia, umenielewa binti yangu? Da, ili jambo lilimuumiza kinoma noma binti Meli. Akaona hapa sasa hobi mkubwa amevuka mipaka na kuamua kumfuata moja kwa moja. Basi Meli akaenda direct mpaka chumbani kwa hobi mkubwa. Kufika pale akamkuta na David, lakini yeye Meli hakujali, akaanza kumwakia pale pale na kumwambia hobi mkubwa, mama, nakuheshimu, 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 naomba maneno mabaya uniambie mimi, lakini sio binti yangu, umenielewa mama? Siku nyingine ikijirudia tutaonana wabaya. Bibi mkubwa akawa anamwambia mwanae David, hey, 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 hey. David, unaona huyu mke ambaye unataka kumuoa ananipandishia sauti? Huu ni upumbavu wa namna gani? Anaweza kuongea namna hiyo na mimi? Hanijui mimi ni nani? Bibi mkubwa akawa anawaka kinoma noma na Mary anawaka kinoma noma, wanatupiana maneno tu. Yani Mary akawa anatamani hata kumpiga kibao bibi mkubwa, anasema ndio hivyo tu. Pembeni kulikuwa na mwamba David, na mwamba David muda huo alikuwa anamzuia Mary, na muda huo mwamba David alikuwa anamzuia na kumpunguza jazba Mary asije akagombana na bi mkubwa bwana. Lakini bi mkubwa alikuwa haelewi Chochote. Akawa anamwambia David, usimzuie, mwache aje, mwache aje, mwache aje, si anataka kupigana eh? Anataka kuzipanga na mimi, ajui kama mimi ujanani nilikuwa mandonga mtu kazi. Eh bwana, Obi mkubwa alikuwa mkorofi kinoma noma yani. Da, Obi mkubwa alikuwa anamchukia binti Meli yani kinoma noma. Muda wa usiku binti Meli akiwa amelala, akawa anakumbuka jinsi zamani alivyokuwa na maisha ya amani, mapenzi ya furaha na mwamba Felix aliyeenda jela. E bwana, da, moment zilikuwa nzuri sana za kuvutia dhidi ya Felix, maana Felix alikuwa anampenda sana sana Mary, hadi kuna muda baadhi ya kazi alikuwa anamsaidia. Yani huyu mwamba ndo hivyo tu kaenda jela, lakini alikuwa na mahaba mazito sana kwa binti Mary, na Mary alikuwa anapenda sana maisha yale, japokuwa walikuwa na maisha magumu, lakini mahaba yalikuwa ya amani kweli kweli ninavyokuambia. Asubuhi ilivyofika, inamuonyesha mama yake David kaingia na mgeni ambaye ni binti hivi anayeitwa Karisma. Akawa anamwambia, jisikie kama upo nyumbani na hapa kote kuwa na uhuru, fikiri kama ni kwako. Mara David na Mary na mtoto wao Victoria wakatokea. Walivyotokea, mama akawa anamtambulisha Karisma kwa David na kumwambia, mwanangu huyu anaitwa Karisma, ni rafiki yako wa utoto. David akawa kama anavuta kumbukumbu na kusema, oh, nimekukumbuka Karisma, umekuwa mkubwa sana, umekuja Lagos, wow, umekuja kufanya nini huku? Basi David alivyomuuliza vile, huyu bi mkubwa akadakia na kusema kaja kufanya interview na mama yake kaniomba akae hapa siku zote atakazokuwa hapa Lagos. E bwana, Mary baada ya kusikia vile huyu binti atakaa hapa, akawa kama amekasirika hivi, akaamua kuondoka na binti yake, maana akaona huyu ni kama mpinzani, na ukizingatia huyu bi mkubwa alivyokuwa ampendi. Kwa hiyo Mary akawa nadhani kama huyu mama kamletea figisu figisu, kamleta huyu binti ili aweze kutoka na David bwana. Baada ya muda inamwonyesha bi mkubwa yupo na Karisma wanakula chakula, wakawa wanapiga stori. Mara huyu bi mkubwa akamwambia Karisma, unajua nini, natamani uolewe na mwanangu. Karisma akasema, kuolewa na David kama mke wa pili ama sijaelewa. Huyu mkubwa akasema hapana, mke halali kabisa. Huyu Karisma akasema David ana mke na mtoto. Huyu mkubwa akasema mke yupi? Yule sio mke wake na wala yule mtoto si wa David bwana, na pale alipo hampendi kabisa kijana wangu yule binti. Yani kijana wangu kila siku anambembeleza muoe, lakini yule binti yeye hataki, kazi yake ni kula tu hela za mwanangu. Karisma akashtuka na kusema kweli? Huyu mama akasema ndio, huyu binti namchukia sana, anamchuna tu mwanangu, kuolewa naye hataki. Kwa mimi naona kama hutojali wewe uolewe na mwanangu, au wewe unaonaje? Upande mwingine huku leo unamuonyesha David akiwa chumbani na Mary. Huku David akawa anamuuliza Mary, hivi kwa nini unachukua muda mrefu sana kukubali ombi langu la kukuoa eh? Miaka 8 sasa bado tu unanifikiria kweli Mary eh? Mbona unanifanyia hivi? Mary akawa anamwambia kijana David, sio hivyo David, nipe muda. David akasema muda? Muda huo hautoshi, miaka 8 kweli eh? Unanifanyia hivi kwa nini? David akaona mambo yasiye mengi. David kwa hasira akaamua kuondoka na kumwacha pale pale Mary. David baada ya kuondoka kwa hasira, baada ya kuambia maneno kama yale, akaamua kujiondokea, huku binti Mary akiwa analia tu, huku akawa anajiuliza kichwani kwake, je, akubali? Na kitu kinachomfanya huyu binti awe mgumu kukubali kuolewa na huyu mwamba, anaona kama akiolewa na huyu mwamba atakuwa amemsaliti yule mwamba Felix aliyeenda jela kwa sababu yake. Hichi ni kisanga, yani kizungumkuti. Kwa hiyo Mary akawa amebaki njia panda, haelewi afanye lipi, uamuzi upi ni sahihi. Huku upande wa sebleni unamwonyesha binti Karisma anashuka kwenye ngazi, huku anaelekea jikoni ili kutembea. Mara ghafla akasikia kama mtu anaguna hivi ananung'unika. Karisma akashtuka na kusema kuna yoyote hapa? Mara ikasikika sauti ya David, ni mimi. Karisma akashtuka, oh, kumbe ni David. Unajua umenitisha sana, umekaa gizani, nimeshtuka nilivyosikia minong'ono. Muda huo David alikuwa anapiga zake mvinyo akiwa na mawazo kinoma noma. Huyu dem Karisma akamwambia David, kama utojali tunaweza tukanywa wote eh? Imradi tuweze kupiga stori mbili tatu. Huyu David akasema haina shida, karibu Karisma tunywe wote. Basi Karisma akachukua glasi na kuanza kupiga mvinyo ninavyokuambia, ile kupiga fundo la kwanza akasema kali chungu. David akamwambia ah, hiyo kawaida yake, hiyo inaitwa Captain Morgan, ndio ladha yake, huo chungu ndio utamu. Basi wakawa wanakunywa huku wanapiga stori moja mbili tatu, huku Wakiwa wanaendelea tu kufurahi na kubadilishana mawazo bwana. Asubuhi ikafika bwana, wakalala pale sebuleni mpaka asubuhi tena pamoja kwenye kochi, huku wamekumbatiana David na Karisma bwana. Mara ghafla binti Mary akatokea, akaona mchezo mzima ninavyokwambia, yani David na Karisma wamekumbatiana. Muda huo Mary akapigwa na butwaa, akapigwa na majonzi bwana. Akaona kama Karisma tayari kashamchukua David. Kwa hiyo Mary akawa na mawazo kinoma noma. Binti Mary akaamua ende zake chumbani, huku akiwa na mawazo sana siku hiyo. Mara akiwa zake chumbani, anaingia mwamba David. Ile kuingia tu, binti Mary akainuka na kumwambia David, sasa niko tayari kuolewa na wewe, unaweza ukanivisha pete. David akashangaa huku akiwa na furaha kweli kweli na kusema, kweli Mary, kweli? Mary akasema ndiyo, nivishe pete, niko tayari kuolewa na wewe. E bwana, mwamba bila ajiza akaenda kuitafuta pete ambayo aliinua kitambo sana na kumvisha huyu demu. Ninavyokuambia, alivyomvisha alikuwa na furaha kinoma noma. Yani David baada ya miaka 8 kusubiri, leo amekubaliwa ombi lake bwana. Du, hichi ni kisanga ninavyokuambia. Muda mchache unamwonyesha mwamba David anaingia jikoni, anamkuta Karisma. Ile kufika anamwambia Karisma, Karisma, mpango wetu umetiki. E bwana, Mary kakubali ni muoe. Karisma akawa anasema kweli? Huyu mwamba David anasema ndiyo, Mary kakubali ni muoe na nimemvisha pete na ukijao tu nitamuoa. Kumbe lile tukio la kulala pamoja sebleni pale huku wamekumbatiana ulikuwa mpango wa Karisma ninavyokuambia. Ulikuwa mpango wa Karisma ninavyo. Kumbe David alimsimulia ule usiku kipi kinampa stress na majonzi. Kwa hiyo Karisma akamwambia ukitaka huyu binti akukubalie, basi hakikisha unafanya jambo litakalompelekea akuone wivu, basi atafanya maamuzi ya presha na atakubali ombi lako. E bwana, sisi tulizani mwamba kamsaliti binti, kumbe ulikuwa mpango bwana ambao wameuchonga kati ya Karisma na huyu mwamba David bwana. Du, hichi ni kisanga. Basi baada ya siku kukata, huyu mwamba akaamua kumfuata mama yake na kumwambia, mama, mwanao hatimaye naoa. Huyu mama akawa anasema unaoa? Unamuoa nani? Huyu mwamba akasema namuoa Mary bi mkubwa. Huyu bi mkubwa akasema unaoa huyu mwanamke? David akasema ndiyo, na muda huo Mary alikuwa pembeni akasema ndiyo, mimi ndio ananioa. Huyu bi mkubwa akasema umekubali kuolewa na mwanangu? E bwana, kumbe hapa inatuonyesha huyu bi mkubwa alikuwa hana chuki na huyu, bali alikuwa hapendi tu mwanae anavyozungushwa kukubaliwa jibu lake. Maana huyu binti alikuwa anamzungusha sana mwamba David kumkubalia muoe, lakini alikuwa hata hana chuki ninavyokuambia, alikuwa hana kinyongo kabisa na huyu binti. Basi bi mkubwa akasema nitaalika mashoga zangu waje kwenye harusi ya mwanangu. Yani nimefurahi kinoma noma. Yani bi mkubwa alifurahi kinoma noma, na alikuwa amemkunjulia kabisa binti Mary kuolewa na kijana wake, wala alikuwa hana tatizo kabisa. E bwana, basi ndoa wakafunga na siku zikakata. Ile siku ya ndoa ikapita vizuri kabisa. Siku moja ikawa inagongwa hodi kwa kina Mary. Mara binti Victoria akaenda kufungua mlango. E bwana, ile kufungua mlango anamuona mwamba mmoja hivi amesimama mbele, na huyu mwamba ni Felix bwana. Mwamba Felix karudi, ndevu kibao, mvi zimemjaa, yani mwamba amezeeka kinoma noma. Mwamba ametoka jela bwana baada ya miaka mingi. Sasa binti Victoria alikuwa hamjui huyu mwamba, akawa anamuuliza, samahani, kuna mtu yeyote unamuulizia hapa? Huyu mwamba akawa anashangaa tu. Mara akiwa anamshangaa, binti Mary akaja. E bwana, ile Mary kuja ndio akamuona mwamba Felix. Mary chozi likawa linamtoka huku akiwa na wasiwasi kinoma noma, huku akiwa na majonzi ninavyokwambia, na akawa na mshangao mkubwa kumuona huyu mwamba. Mara binti Mary ghafla akaufunga mlango na kumkumbatia binti yake kwa nguvu, huku akiwa analia. Binti Mary akiwa na majuto kinoma noma. Mwamba alienda jela kwa ajili yake, leo amerudi na amerudi amemkuta ameshaolewa ninavyokwambia na mtu mwingine. Da, basi mwamba Felix kwa huzuni akaamua kuondoka tu, akaona mambo yasiwe mengi. Sehemu ya kwanza ya huu mzigo wetu unaishia hapa. Kama unahitaji sehemu ya pili, basi usisahau kusubscribe, kulike na kushare.